Watoto wa kike ni watu wa kuolewa, sio wanatakiwa kusoma ili wawe na akili watawale. Watoto wa kike ni watu ambao wa kuongozwa. Kwa hiyo agano lililokuwepo lilikuwa linatengeneza watoto wa kike kuwa mambubumu, linatengeneza watoto wa kike kuwa ni wa chini, wasije wakawa juu, wasije wakawa juu. Na ndio maana nafasi zao zilikuwa ni za shida sana, na haya nilikuja kuelewa baadaye sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuja kujua baadaye sana, baada ya kwenda mbele za Mungu sana, kusema Mungu kwa nini? Mungu kwa nini? Ukikutana na watoto wa ukoo wetu sisi ambao wanapita kwenye hili jina, waulize, hata kama wamefika mahali fulani, wamefika kiujanja ujanja sana, sio kwa viwango ambavyo wanatakiwa, yani vinatakiwa. Kama wamevuka, wamevuka kiujanja ujanja sana. Napo vijana mtaani wanasema kwa kuungaunga, kwa sababu agano haliwataki wawe hivyo, agano haliwataki wavuke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Agano haliwataki wafanikiwe, na ndio maana hata kama ana akili anafanya vizuri darasani, ataenda ataenda, utakuta baadaye amekata tamaa. Yeye mwenyewe amekata tamaa. Asipojiingiza kwenye uzinzi ataacha shule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni agano ambalo linafunga ufahamu. Na ndio maana ni agano likikufunga ufahamu, unajiona kama wewe ni mjanja wakati unaharibu maisha yako. Waliofungwa kiagano wengi wanahisi wanachofanya ni sawasawa, lakini sio sawasawa. Ukipiga hesabu utakuta wanaharibu mfumo wa maisha wa kwao wenyewe, hawaharibu mfumo wa maisha ya mtu mwingine. Na ndio maana unaweza ukakuta mtu aliyefungwa kiagano unamsaidia asome yeye kwa ajili ya kizazi chake, asome yeye kwa ajili ya manufaa yake, lakini ukimpatia ada anakula, anasema nimewakomesha. Sio nimejikomesha, nimewakomesha. Kaa na mzazi anapambana ili mtoto huyu afikie ndoto zake, lakini yeye anakula.